Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Tumekutana kuweza kuzungumza kuhusiana na maandalizi ya timu zetu kubwa Simba Sports Club pamoja na Young Africans ambao mpaka sasa hivi wameshaingia kambini na usajili wa wachezaji wapya bado ukiwa unaendelea, lakini kwa asilimia kubwa wachezaji wengi ambao tulikuwa tunawazungumza hapa hapa kupitia Spoga Online bwana wameshaweza kufika na kufanyiwa vipimo vya afya. Twende kufanyiwa vipimo vya afya. Niko na GHARIB MZINGA, Kilwa Finest bwana, baada ya kutoka Kilwa kukutana na wazee wale kumpa baraka, nimemuona kwanza amerudi amekata kilo, yuko fit, ananiambia bwana, kuna bichi moja ile nitamuuliza inaitwaje ambayo mwenyewe alikuwa anaionyesha ina historia kule Kilwa, alikuwa anafanya mazoezi mazito bwana. Ile bichi ilikuwa inaitwaje kwanza?
Copacabana.
Watu wa Kilwa mshindi kitu.
Mapema bwana, ile beach inaitwa Copacabana, beach fulani mashuhuri sana iko Rio de Janeiro huko.
Brazil hiyo.
Ehe, Braziliano. Like, ile beach inaitwa Miramba. Yes, ndiko ambako nilikuwa nafanya training kule. Nafanya mazoezi ya mchangani, kila kukicha mchangani, piga sana. Fitness level imepatikana sasa hivi ni mtu hatari kweli kweli. Yeah.
Nimeona mwili unasema, mwili unazungumza, kitambi pia kimekaa kimebalance yani.
Lakini ingaje sijala. Hapa sijala.
Inategemeana yani, kitambi kinategemeana na mlo.
Nikila, nikishakula ndo uongee maneno hayo.
Haina noma bwana. Vipi lakini safari ilikuwaje?
Alhamdulillah, safari ilikuwa njema. Nilienda kuangalia ndugu jamaa na marafiki huko kusini mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes, nimefika Lindi, Mtwara na Ruvuma, Mbinga. Kwa hiyo ni mikoa mitatu ya kusini. Yote nimeingia, nimechill, nimeangalia angalia mazingira pale, lakini base ilikuwa Kilwa Kivinje nyumbani.
Ndio.
Nimekaa pale Kilwa Kivinje mpaka baadaye narudi.
Bwana, kwanza nikupe kongole sana. Moja kati ya vitu ambavyo kwenye tetesi za usajili ambazo zinaendelea, baadhi ya zile tetesi nyota hao wamefanikiwa kuja, kwa maana klabu zetu kubwa hizi Simba na Yanga wameweza kufanyiwa vipimo vya afya. Sasa hivi wamejiunga na kambi, kwa maana ukiona Young Africans bado yuko hapa akiwa na train KMC, lakini Simba akiwa kule Ismailia Misri, wameweza kuanza kambi yao na nyota baadhi ambao tulikuwa tunawataja mara nyingi ulikuwa unawazungumzia wameweza kufika. Mimi nataka tuanzie sasa kwa mtiririko maalum. Tuanzie kwenye orientation week, kwa maana ile wiki shuleni tunasema ya utambulisho, kufahamu mazingira hapa na nini. Tumeona Young Africans wameifanya.
Azizi yule pale unamtaja tu Young Africans, Azizi anapita.
Yes. Umeelewa? Wameifanya proper kabisa kwa maana ya utambulisho, viongozi wakitambulishana wachezaji na stafu na nini.
Bwire.
Lakini wengine
Uliza vizuri.
wakiwa na doubt.
Anza upya swali.
Yes. Haya, naanza hivi. Nasema tuzungumzie kwenye orientation week ambazo zimefanywa na timu zote mbili, especially ya Yanga ambayo wameiweka kwenye mitandao ya kijamii, tukiona uongozi, technical bench pamoja na wachezaji na staff wengine wakitambulishana. Lakini kwa upande wa Simba tumeona wamekutana, wameenda kuweka kambi kule kwa ajili ya kuanza maandalizi. Ikawa nazozoa maneno maneno, watu wengine wanasema Young Africans walichokifanya ndo kitu proper kwanza, kwa maana ya wachezaji kutambua watu wao wanaofanya nao kazi, kwa maana staff, lakini wale wengine technical bench ile na pamoja na mashabiki au watu muhimu katika timu ambao unafanya nao kazi. Ina umuhimu wowote hiyo kuifanya kwenye timu, especially timu kubwa? Maana tumeona Young Africans wa kuwakumbusha umuhimu au mpaka yale bwana, hii ni timu kubwa, historia na nini.
Yeah, yes, inafanyika na ina umuhimu mkubwa, lakini inategemea orientation mnafanya una nini. Unafanya orientation hauna kitu kwenye kabati. Orientation unafanya kwenye mazingira mbalimbali. Of course hata timu ambayo haina mafanikio bado inaweza kufanya tu orientation. Orientation ina umuhimu kwa kumtambulisha mchezaji kujua, kwa sababu nyinyi mnamjua mchezaji, that's why mmemsajili, mmemleta hapo, si ndio? Klabu ina kazi ya kumfanya mchezaji aijue klabu.
Sawa, aijue nembo ya klabu inamaanisha nini. Sawa. Daraja la klabu hiyo ni lipi? Sasa Young Africans wamefanya. Young Africans ni tunasema among of the greatest club of all time, GOAT wa mpira wetu, si ndio? Ni klabu ambayo ndani ya Tanzania wamefanikiwa kwa ukubwa zaidi kuchukua ubingwa wa top of flight, ubingwa wa daraja la juu, sawa. Ni klabu ambayo kimataifa wana historia yao. Historia ya Yanga kimataifa haijaanza juzi wala jana. Tangu miaka ya 69 mpaka 70 wanacheza robo finali ya michuano ya CAF Champions League, wanatolewa na Asante Kotoko, si ndio? Baadaye ikaja historia ya miaka mingine mbalimbali mpaka kufikia tulipo sasa hivi hapa, ambapo kimsingi ndio mafanikio makubwa zaidi ambayo Yanga wameyapata kwenye miaka hivi karibuni. Wamecheza finali ya Confederation Cup, wamecheza robo finali ya Champions League last season, wameishia group stage. Kwa hiyo hii picha yote hii, wachezaji wanaokuja inabidi wajue. Unajua wachezaji wengi wametokea kwenye klabu zenye madaraja ya kawaida mengine. Ushaona? Kwa mfano, ukienda kwa mchezaji kama Mamadou Doumbia, Mohamed Doumbia. Mohamed Doumbia mpira wake Afrika haukuwa kwa daraja hilo, anajacheza sana Afrika. Amekwenda zake, amekwenda Europe. Europe na kwenyewe kacheza kwenye haya mataifa ya Scandinavia. Sawa? Anaporudi huku kupata testi ya hii timu ambayo amekuja kuchezea, inabidi aijue thamani ya nembo ya Young Africans inamaanisha nini. Sawa? Maana mchezaji unamwandaa kisaikolojia. Mchezaji kama Lassine Kouma ni mchezaji ambaye katokea kwenye klabu kubwa sana Afrika, Stade Malien. Tunapokuja kwenye swala la profile, ni klabu kubwa sana. Sawa? Ni timu ambayo imewahi kucheza hadi finali ya michuano ya CAF, Stade Malien, sawa? Imewahi kucheza dhidi ya Oryx Douala ya Cameroon. Sasa madaraja kama hayo ni makubwa, lakini leo hii tunapozungumzia Stade Malien tunazungumzia timu ya kawaida sana kwenye mahadhi ya CAF, wala haina hiyo nguvu, sio? Kwa hiyo inabidi ajue klabu ambayo ikaja kucheza hapa inamaanisha nini. Hawa ni mabingwa mara 4 wa ligi kuu, ni mabingwa mara 4 mfululizo sio wa FA. Umeona? Yaani achana na historia. Currently status ya Young Africans ipo hapa. Sawa? Wanachokipambania ni kuchukua ubingwa wa CAF kimataifa. Kwa hiyo mchezaji akishajua hilo anajua okay, navaa jezi yenye maana gani. Hiyo ndio orientation. Wamefanya hivyo Young Africans, lakini Mazembe waga wanafanya kwa kuwachukua. Mazembe ni klabu fulani limefanikiwa sana. Kwa hiyo hata wale zile squads ambazo zimefanikiwa zilibeba mataji, zilibeba wachezaji individual, kubeba zile personal awards, wameweka pale katika kuta zao. Ukiingia mule katika uwanja wao wanaita the Temple of Badi Angwenas. Ukiingia mule ndani unakutana mapicha kina Samatta, ya kina Tresor Mputu Mabi, ya kina Given Singuluma. Ushaona? Mchezaji mpya akiingia, ukishapewa mpira pale uwanjani kupiga danadana utambulishwe, utapitishwa katika ukuta wa mafanikio wa Mazembe, kwamba klabu yetu status yake ni hii hapa, tunabeba ubingwa wa Afrika mara 5. Kwa hiyo hadhi yetu sisi ni ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kila msimu ambao tunashiriki CAF, status yetu ya juu ni hii hapa. Kitu fulani ni hii hapa. Ubingwa wa ligi ya ndani sisi ndio greatest of all time. Si Coupe du Congo sisi ndio hivyo nini. Kwa hiyo ile pale inamjenga mchezaji. Anajua daraja na thamani ya nembo anayokwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo Young Africans wamefanya well and good, naamini pia na wengine wanafanya pia. Yeah.
Kwa upande wa mnyama tujaona kama wameifanya, lakini tumeona wamewasili kambini mapema, mwalimu akipokea baadhi ya nyota. Hiyo haiwezi kuwa shida ama sio muhimu sana, pia haiwezi kuwasili chochote kwa maana kwenye ufundi. Maanake tunaona hata timu zikiwa zinawasili kitengo cha digital cha Yanga, unaweza kuona kuna wachezaji kama watatu wanaonyesha hivi, bwana umeona hii mechi ya dabi ilikuwepo 1 2 3 hivi. Atmosphere ile ya mchezo wanaipata mapema. Ukiangalia ule ndo mchezo wenye azi na sijui wanaambiwa maneno gani. Bila shaka wakiona ile mazingira ya ule mchezo kama inawatia morali wanapokuja kukutana. Ukiangalia kwenye kwa sasa hivi nyota wengi ambao wamesajiliwa ni wapi? Maanake kwenye hii mechi ngao za hisani, maanake bila shaka unakutana na Singida, unakutana na Yanga. Haiwezi kuwa kikwazo mbele hii ukilinganisha hapo kama watakutana hizi timu.
Kwanza Simba kuto kufanya maybe Hatuna uhakika kama wanafanya, kwa sababu inawezekana kwa wanafanya lakini hawaandiki, si ndio? Au hawapost, hatujui. Lakini kufanya kuna maana, lakini hata kama usipofanya haimaanishi kwamba hakuna eti utafeli kwa sababu haukufanya au utazidiwa na mpinzani ambaye amefanya. Hapana, hapana. Good thing ni kwamba hizi klabu tayari zimeshaji identify. Yaani leo hii Simba status yake inajulikana South Africa. Watu wanajua Simba ni timu yenye maana gani kwenye michuano ya kimataifa. Wanapokuja ndani, yani mimi sidhani kama kuna mchezaji anasajiliwa na klabu let's say Simba alafu asijue hata profile ya klabu. Ukimwambia inakuwa vizuri zaidi, lakini hata mwenyewe anaweza akapitia akaona, oh, kumbe Simba ni mabingwa mara ngapi? Okay, mabingwa mara ngapi? Yanga mabingwa mara 4. Simba leo kuchukua nini mara ya mwisho? Akirudi nyuma anakuta na yeye tatu huku nyuma zipo. Ushaona hivi ni 4 zilikuwa, si ndio? 4 huku nyingine zipo. Haya, sijui Simba naye kumfunga mpinzani wake goli 5. Okay, hii Yanga kafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavyoangalia, lakini kuna details pia usidharau. Sio kila mtu yuko active. Kuna watu wana uwezo mkubwa wa kucheza football lakini hawafuatilii football. Unajua hilo?
Sahihi.
Wapo. Kuna mchezaji sitomtaja kwa jina yuko pale Yanga. Ni mwanangu sana. Yeye tulikutana No, ni mzawa.
Folena.
Tulikutana katika mechi ya DR Congo na Tanzania, mechi ambayo ilichezwa Kinshasa. Mechi imeisha, tunatoka hotelini tunakwenda airport ya Njili Kinshasa. Tupo kwenye gari tunapiga story story, tumefika airport ndege inatoka saa 6 kamili ya Tanzania, maana tunaunga direct Kinshasa to Dar es Salaam. Kwenye story nikawa namsifia, nikamwambia da, umecheza vizuri sana pale kwenye midfield. Tunaanza hadi kutaja eneo. Nikamwambia umecheza vizuri sana lakini nakusifu kwa sababu aina ya viungo ambao umecheza nao ni viungo wakubwa. Akaniambia mimi sijui kama viungo wakubwa. Nikamwambia hao wewe umecheza na Samuel Moutoussamy yule anacheza Toulouse ya ligi kuu ya Ufaransa. Umecheza na Samuel Allende yule striker wao, yule ni striker wa Augsburg ligi kuu ya Ujerumani. Umecheza na Vini Bongonga CSKA Moscow, klabu kubwa. Umecheza na Chancel Mbemba miongoni mwa finest players wa Afrika, kabeba tuzo ya mchezaji bora wa Afrika ligi kuu ya Ufaransa, Olympique Marseille. Umecheza na nini? Anakwambia anko, mimi sijui. Eneo wachezaji hao mimi si wajui na amecheza nao. Umeelewa?
Yaani nimeona pale ni wachezaji wa Kongo.
Nimeona pale wachezaji wa Kongo nimecheza nao. Kwa hiyo wala hafuatilii. Na ukienda mbele zaidi anakwambia kabisa kwa mimi mpira sio hobi yangu, yaani mimi sifuatilii. Mbona hata Kiemba pia alishia kusema kwamba yeye sio mpenzi wa mpira. Kwa maana kufuatilia hivi wala sio mfuatiliaji. Na anakwambia hata zamani wakati anacheza mechi yake, baada ya hapo wala hakai tena kwenye screen eti angalie timu ya wapinzani wanafanyaje, angalie. Kwa hiyo unaweza kaona leo hii umemleta Celeste
Ecua.
Ecua, umemleta hapa akasema ah, atakuwa anajua tu hadhi ya Yanga, maskini ya Mungu, mwenzako hana habari ya kufuatilia. Yeye anasubiri kwenda mazoezini, atoke mazoezini ndio uwanjani akacheza, wala hajui ukubwa wa hiyo Yanga. Sawa. Kwa hiyo ni kitu muhimu kuwakumbusha hawa wachezaji. Naamini kuna vile vikao ambavyo hata Simba pia tumeona wanafanyaga. Tunaonaga sometimes wanakaa na wachezaji hivi na tajiri Mo Dewji pale, itakuwa wanapewa ABC kuhusu klabu. Lakini kama watawatembeza kwenye makabati, nadhani pia hata Simba na makabati yao ya kuonesha mafanikio, mwaka gani walifanya nini wapi. Kwa hiyo ile pale wakapitisha wakiwa wanaangalia wanaona okay, status ya Simba kumbe ni hii hapa, ili ndo standard yao, ndo daraja lao. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri kufanyika, lakini haimaanishi chochote kuelekea katika mechi zao wanapokutana wenyewe.
Ndio, tuzungumzie baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa katika vikosi vyote viwili wakiwa wameanza maandalizi ya kuelekea msimu mpya. Nani nyota ambaye unadhani sasa hivi huenda kaja kusumbua, jina lake likaimbwa zaidi kwa namna ambavyo umefuatilia huko alikotoka, namna yao ya kucheza, timu hizi zilivyo, mahitaji ambacho za hizi timu ambazo wanataka katika maeneo ambayo wanakuja kucheza, unafikiri kwenye jicho lako ukiangalia kitaalamu unaona huyu ata click na anaweza akaja kuimbwa zaidi?
Kwenye swala la kuclick hapo naomba nisi comment sana kwa sababu usajili ni gambling. Umenielewa eh? Ingawaje yani usajili ni kamari. Sawa? Unaweza ukasajili mchezaji mzuri sana na asikupe kile ambacho unakitegemea. Yaani inawezekana akakupa lakini sio kwenye lile daraja. Sawa? Hiyo ipo. Na unaweza ukasajili mchezaji mzuri sana akachelewa kuclick.
Nakupa mfano, Aziz Ki Stefan, msimu wake wa kwanza amefika hapa, sio Azizi yule ambaye alikuwa ASEC, sio Azizi wa msimu wa pili. Sawa, ilikuwa tofauti. Msimu wake wa kwanza kafika akawa na struggle, mpaka kuna kipindi akawa anawekwa benchi, kuna muda akawa anamuingiza lakini anatokea pembeni, anacheza pembeni, Faisal ndo anacheza namba 10, umeelewa? Walikuwa wanamtolea pembeni mpaka mwenyewe, bwana mimi sipendi kucheza pembeni na vitu kama hivyo. Ilikuwa bado hajajipata, haja click. Kwa hiyo unaweza ukasema hapa namuona mtu fulani lakini asije kusheni katika season hii. Sawa? Mchezaji kufanya vizuri kuna vitu vingi sana. Kuna let's say Bajaber. Bajaber yuko zake Kenya Police. Anacheza Kenya Police, style of play ya Kenya Police tofauti na ya Simba. Umeelewa? Inawezekana asifanye vizuri kwa sababu tu ya aina ya uchezaji wa Kenya ulikuwa unamsweet yeye kuperform. Lakini ndani ya uchezaji wa style ya uchezaji ya Simba ikawa tofauti kwake. Hiyo inatokea. Lakini pia inawezekana ikawa umemsajili Jefta Kitambala kutoka Manyema ukamleta Azam, aje kucheza Azam, lakini mazingira ya Tanzania yasiendane na yeye. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye usajili kuna vitu vingi, labda kocha kamleta mchezaji fulani aje hapa, alafu akaona huyu Kitambala kwa uchezaji wake akae nyuma ya striker, sio namba 9, acheze namba 10. Ushamdestroy, ushamweka kwenye position ambayo I enjoy kucheza. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye usajili kuna vitu vingi sana, ingawaje kuna neno Kiingereza wanasema you can't invest a huge amount of money and fail. Yaani huwezi kuwekeza kiwango kikubwa cha fedha afu ukafeli, lakini tumeona Con City imefeli Senegal. Ila maana yake nini? Ukichukua wachezaji wa daraja la kawaida ukiwaleta kwenye timu hizi kubwa wanaweza kufeli kwa sababu ya tension. Hizi timu kubwa kwetu sisi ni zaidi ya klabu. Shaona, ni klabu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo inawezekana kama umemchukua mchezaji kutoka Kilwa Rangers ya Kilwa ukamleta Simba akamwambia acheze, akashindwa kucheza kwa sababu ya pressure. Demand ya Simba ni kubwa mara 10 na ile ambayo alikuwa nayo kule. Umeelewa? Lassine Kouma kaja ndani ya Young Africans, maybe anakutana na pressure kwa sababu demand ya Stade Malien tofauti na Young Africans. Umeona? Kwa hiyo kaliba hiyo ya vitu vinaweza vikatokea. Ingawaje wanasema ukichukua top level, yani ukichukua wachezaji wa daraja la juu kabisa ukileta, kufeli ni mara chache sana. Yaani asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamesajili, kwa mfano kama this season Simba, Yanga, Azam, wachezaji wengi ambao wamesajili international ni finest, ni wachezaji wazuri kweli kweli. Kwa hiyo kukuta wanafeli, yaani inaweza katokea tu wawili watatu fulani hivi ndio wamefeli, lakini the rest wanaweza kuperform kwenye daraja la juu. Sawa. Sasa swali lako la pili la mchezaji gani ambaye mimi namuona anaweza kwenda kuperform zaidi kwa upande wa timu gani, kwanza tuanze hapa.
Na tuanze timu moja moja.
Tukianza na mabingwa watetezi Young Africans, kwangu mimi, kwa wachezaji wote ambao wamewasajili, mchezaji ambaye namuona hatari zaidi ni Celestin Ecua. Yes.
Kwa nini unaona hatari? Tuibie siri hiyo.
Mimi naangalia ligi ya Ivory Coast. Inaonekana kupitia Facebook. Mwana mtu anaweza kujiuliza unaangalia kwenye eneo gani? Facebook unaweza kuona ligi ya Ivory Coast. Nimeangalia michuano ya kimataifa CAF Confederation, nimemuona. Watu wanadhania ni typical striker, yule ni winger. Sawa, anaweza kucheza kwenye position ya striker, lakini eneo ambalo anaenjoy zaidi mweke pembeni, left side upande ambao anacheza Pacome.
Yaani kama anavyocheza vile labda kama anavyocheza vile Kibu au nani mtu kama Mzize hivi. Striker ambaye kidogo yani.
Kibu sawa, Mzize ni anacheza zaidi kwenye position ya namba 9, lakini eneo ambalo anacheza Pacome, anacheza Max, mweke Celestin Ecua, kwa sababu ndani ya ASEC namba 9 yao ni Ibrahim Doso ndo anacheza pale. Ecua anatokea pembeni. Akiwa Zoman alikuwa anacheza pembeni, anacheza na namba 9 pia. Sawa. Bwana yule mtu ana energy kinoma, ana nguvu, ana kasi, ana target. Sawa. Idadi ya goli ambazo kazifunga akiwa kwenye klabu mbili tofauti za pale Ivory Coast, ameprove kwenye kupachika mabao. Akiwa na Zoman kafunga magoli 6. Amefunga magoli, no, alifunga goli 7. Alifunga goli 7, ameassist mara 4. Alipokuja kujiunga na ASEC Amefunga goli 6, ameassist mara 6. Kakupa namba huku na huku. Assist pamoja na yeye assist 10. Kwenye kufunga magoli anazidiwa na wale washambuliaji wawili ambao wamefungana, wamefunga goli 14, yeye kafunga goli 13. Kwa hiyo Toto amehusika katika mabao 23 ya ASEC Mimosas. Kwa timu ya Young Africans hakuna mchezaji hata mmoja anayemzidi kwenye goals involvement. Msimu uliopita Yanga wamefunga goli 83. Wameperform sana. Hakuna mchezaji hata mmoja anayemzidi Celestin Ecua kwenye goals involvement. Kuanzia Young Africans hadi wachezaji wapya waliowasajili Yanga, hakuna anayemgusa kwa namba Celestin Ecua. Sawa.
No, hatari sana.
Sasa ninaposema huyu ndo mchezaji ambaye namuona hatari, namaanisha ni mchezaji hatari. Sasa sijui Romain Folz atatumiaje, kwa sababu eneo ambalo anacheza huyu ndo eneo ambalo Pacome pia anacheza.
Tunaweza tukaona maajabu mengi.
Ndio eneo ambalo Maxi pia anacheza, umeona? Na wamemsajili Lassine Kouma. Lassine Kouma attacking midfielder, naye dogo mzuri sana. Goli 7, assist 9 last season. Involvement ya magoli 16 katika ligi ya Mali. Na mind you ni dogo tu, bwana mdogo tu. Alafu ni captain. Anakuja kwenye daraja kama la Young Africans ambao anahitaji namba 10 kaliba yake. Sababu ni replacement baada ya kuona Fei changamoto, replacement ya namba 10 pale. Azizi hayupo, ndo Lassine Kouma anakwenda kuingia. Namuona moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa sababu ni typical number 10. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kumchezesha Ecua ambaye sio typical number 10 wakati una typical number 10 yupo. Kama atacheza pale, unajiuliza Ecua anaenda kumtoa Max au anaenda kumtoa Pacome? Sasa just imagine Max na Pacome wanawatoaje kwenye kikosi cha kwanza? Namba 9 una Dube anafunga, goals involvement kahusika kwenye mabao mengi tu. Una Andy Bobo Boyeli Tembo, na mwenyewe pia sanaa ya kufunga ipo, amesha prove tangu akiwa Zambia, akiwa Lupopo ameingia Zambia kafunga goli 18 season yake ya kwanza, anaingia ndani ya Power Dynamos goli 18, MVP wa ligi, anakuwa top scorer wa ligi. Kwa hiyo ukienda kuangalia hilo unaona kwenye kufunga wana washambuliaji wawili ambao tayari wamesha prove wana hiyo sanaa ya kufunga. Kwa hiyo Celestin Ecua unatamani kumuona akitokea huku tu wide. Kwa hiyo mimi sijui, ndio maana nasema Romain Folz ana kazi kweli kweli kwenye biashara ambayo anaenda kuifanya. Lakini kwangu mimi naamini kwa Young Africans wachezaji wote waliosajili, kwangu mimi ukiniuliza top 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 ni Celestin Ecua. Ya, ila si guarantee kwamba eti ndo ataperform ndo atakuwa MVP atakuwa Hiyo
Umesema ni mtazamo tu wa kiufundi. Na kwa upande wa mnyama Simba Sports, mchezaji ambaye unaamini kwamba anaweza kuwa kufanya vizuri zaidi?
Kwa upande wa Simba namuona Jonathan Sowah. Yule mtu hatari yule. Yule mtu hatari. Jonathan Sowah ndo best signs ambao wameifanya. Last season nusu ya ligi kafunga goli 13, ratio ya goli moja almost per match, sio kitu kidogo. Tumemzungumzia hapa Celestin Ecua kafunga goli 13, lakini for a whole season huyu kafunga kwenye nusu msimu. Ingawaje tofauti unakuja Sowah muda mwingi yuko karibu na lango, Ecua yuko mbali na lango, lakini Sowah ni striker ambaye ameprove. Good thing ni kwamba kwa Sowah unaendelea kukoreza kwamba ni hatari kwa sababu amesalia ndani ya ligi ile ile ambayo alifika akaprove kwamba ligi nimesha master, I can manage to score kwa kila aina ya timu unayokutana nayo. Kwa sababu unaposema nusu msimu tafsiri yake almost kila timu kaifunga. Hiyo ndo makadirio, sawa? Karibia kila timu kaweza kuifunga. Na Simba kawafunga, ambao kimsingi ndio zile klabu za juu kabisa kwenye defenders. Unazungumzia Simba, unazungumzia Young Africans, wote kawafunga. Umeelewa? Kwa hiyo kwa Jonathan Sowah upande wa Simba naamini ndio usajili hatari zaidi ambao wameufanya kwenye kikosi chao ukilinganisha na wengine. Yes, kama watampata Neo Maema, yes, they can
Hawajampata bado.
Taarifa ambazo niko nazo wamempata, lakini huwaga sipendi kuthibitisha kwa sababu sio majukumu yangu. Yaani sio nafasi yangu mimi kuthibitisha. Inayothibitisha ni klabu. Unaweza kusema wamempata wakaenda kucheza chani pale Mamelodi wenyewe akagairi wakasema turudisheni mchezaji wetu. Hayo yapo, sasa enda kucheza chani hapo. Na ndo tutaanza kumuona sijui kesho, sijui kesho kutwa kwa mara ya kwanza. Tutaanza kumuona akiwa anacheza hapo Uganda. Kwa hiyo tusimzungumzie mchezaji ambaye hajatambulishwa. Kwa hawa ambao wametambulishwa ni Sowah Jonathan. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Bila shaka watu watakuwa wamepata faida kidogo ya kujua nyota wapi ambao wamewasajili.
Azam mbona matenga au Simba na Yanga tu?
Azam si ulishasema Kitambala? Au unataka muelezee kidogo?
Kumbe mimi nimesema Kitambala. Mimi sisema kama ni Kitambala.
Azam nani unafikiri anaweza akawa ni mchezaji hatari zaidi kwenye msimu huu? Watu wengi tumpe jicho.
Jephte Kitambala bora.
Top striker kabisa. Jana akafanya sana shughuli kwenye chani.
Mtu na nusu, mtu na nusu. Inabidi jina la Tembo la Andiboeli inabidi apewe Kitambala bora.
Target sana leo.
Jamaa ana nguvu, ana mwili, kapanda hewani, mpambanaji, ndio hiyo tunaita physical. Physical, body morphology na support, alafu ana target, alafu ana sharpness ndani ya box.
Tunasema mtaani anajua kutunza mali ile.
Huyo ndo Kitambala bora. Msimu uliopita kafunga goli 12, nafasi ya pili kwenye ufungaji wa ligi kuu ya DR Congo. Kinara ni Horso Mwaku ambaye kafunga goli 13, lakini Mwaku ililazimika akae bench kwanza, mwache Kitambala Jephte aanze, alafu dakika za 60 60 hapa Kitambala mambo ya kwenda sawa, ikabidi atoke nje aingie Horso Mwaku. Mwaku kaingia nafasi ya kwanza kaipata, tukapaisha juu. Yule mchezaji wa Saint Louis Lupopo. Yes, yule mwingine ni mchezaji wa Manyema Union. Pale juu kulikuwa kuna au basi hujaniuliza. Pale juu kulikuwa kuna Jephte Kitambala Manyema, alafu pembeni huku kulikuwa kuna dogo Ibrahim Matobo Mubalu ambaye anatokea Aigle du Congo, mabingwa wa DR Congo.
Bwana mdogo namba 10 yule. Simba wamchukue yule.
Ana mkataba wa miaka 5 kama nenda kuvunja fresh. Alafu upande wa pili huku, upande wa kulia walicheza na mtu mmoja anaitwa Lisa Nyembo Ntumba ambaye kimsingi hakuwa na game nzuri sana Lisa Nyembo, na walimtoa yule dogo anatokea Lubumbashi Sports, kacheza na Ninja yule Lubumbashi Sports msimu uliopita, baada ya kumalizika akaenda kujiunga na Lupopo. Kwa hiyo anatokea pembeni Lupopo, Aigle du Congo pembeni, Jephte Kitambala nyuma yao hapa Aje Basiala.
Basi utaua. Utaua baba, hatari bwana. Shukrani sana Mzinga.
Asante sana.
Bwana, tulikuwa tunazungumza na Kilwa Finest hapo, kama unavyomsikia ameweza kuzungumza wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba na Yanga na klabu ya Azam FC. Yupi mchezaji ambaye yeye anamfikiria, anamtazama kama atakuwa mchezaji tishio, na ameeleza sababu ni kwa nini. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.